Ushachoka na hii relationship, si ndio? Mpaka umeanza kucheat, si ndio? Ushaona kuna mtu mwingine huko nje, sio? Si umeona? Ushachoka na mimi. There is no way unaenda kutembea na wanawake huko nje alafu unakuja kuniambia baby, alafu unaniambia like you're serious.
But si nimekwambia I'm sorry. Ni nini unataka?
Maliza.
Si nishakwambia I'm sorry.
Sasa nimesema ni sawa.
Ni nini?
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello, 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 hello. Sup my guys, ni ajeni mko fiti, hope mko fine kabisa. Welcome to the RB family. So guys, if you know you are a new subscriber here, make sure you subscribe, and if you subscribe, make sure you turn on the notification bell. So guys, msishangae mbona nafanya intro na niko kwa mapazia. Here there's something I want to do. Just something simple. I just want to know if your girl akiweza nipate na position yenye na cheat ata behave aje. So guys, nimekaa hivi. Actually nimekuwa na friends leo nilishinda. Nilikuwa na busy day kabisa, so nilishinda nje. Nilikuwa na marafiki tukifanya huko ma 1 2 3, unaelewa? So tukipigizwa ma 1 2 3 huko nje, nikawa na pita pita hivyo online, nikapatana na prank fulani hapo hivyo. Actually this prank Levin aliprank Trish. So eti nini amepata lipstick wapi? Kwa nguo. So mimi ni nani? Mimi nime make sure nimetafuta lipstick yenye najua haijaionekana kwa hii nyumba, kwa zenye zimeonekana kwa hii nyumba nafanya nini nazijua. So nataka niweke lipstick kwa hii nguo, cause hii nikitoka nilikuwa nimevaa. Nimeingia hapa kwa nyumba na kuna beshte yake alikuwa amemuita hapa chini. Akaenda kumuona. So hapo hata ndio nimepata opportunity mzuri sana ya kufanya nini? Ya kufanya hii intro. So guys, nataka nijifanye cause vile nimeingia kwa hii nyumba nilikuwa na idea hii prank. This is my iPhone nini? Na hii simu ilizima moto kitambo sana. So hii simu nataka niiweke kwa mfuko na ni play ni kama sikumbuki anything. So unaelewa guys? So nataka nifanye hii kitu haraka venye inawezekana. Kwanza natoa jacket na iweka tu hapo hivyo, lakini nitaifanya natafuta. So guys, msitoke hapo hivyo, kaeni hapo hivyo tujue kitu cause anakuja, anakuja, anarudi, acha nitoe hizi vitu. Kumbuka already nishaeka simu hapa ndani. So niweke tu, niweke hapa si mnaona guys. So guys, acha tukae tu chill. Tukiocha hapa vile vile tunajifanya venye tuna watch Trish na Levin. Alafu sijui nini bla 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 bla. Lakini akikuja na fun party natafuta mpaka nimesweat.
A few moments later.
So ninafanya.
Kwanza kuna
Umeonana naye?
Eh?
Umeonana naye?
Hapana.
Unajua? Hujaonana? Mjapatana na niambia kwako chini nikwambia uteremke.
Jamani, nimekaa hapo chini kuna baridi.
Umembishia kwake?
Ah. Simuoni.
Uli nini? Ulienda na nini yangu?
Nini hiyo?
Ama nilipanda nayo juu ama niliacha? Simu. Unajua?
Simu, na upige tu.
Yeah. Napiga actually ilikuwa imezima. Unaona? Ilikuwa imezima na unajua nimekuwa na kina nani J huko chini. Ndio nimeshinda nao. Sasa I don't know. Ama nimeweka huko ndani. Unajua lakini huko sijaweka. Juu huko venye nimeingia nilisema Rohan amelala, sitafanya nini? Sita nini?
Sasa mbona unakaa uko na wasiwasi?
Niko na wasiwasi juu sasa simu nimetupa wapi sasa?
Sio sasa tuongee tu vizuri.
Juu nashangaa nimetupa wapi?
Sasa si utafute tu.
And I've looked kwa hii nyumba lakini isikuwe like nimeacha hii simu kwa nini? Juu itakuwa nimefanya jambo lingine, nitakuwa nimejimess vibaya sana.
Na sasa ukipiga.
Jesus. Sasa nakwambia ilikuwa imezima. Sasa sijui nani asharudi kwake kwa nyumba juu tunashuku kama sijaiacha kwake kwa nyumba. Ai, kuna mahali pengine penye tulikaa kweli. Walai Mungu usiniambie like simu yangu imepotea.
Hata labda uko nayo unanidanganya.
Sina simu babe. Hey, sijakuja na hii simu hapa kwa nyumba. Leo ya kweli sijakuja na hii simu kwa nyumba. Na kama sijaacha kwa nani J, inaweza kuwa nimeacha wapi simu. Juma penye tulinini. Lakini I remember,
Uko sure?
nakumbuka vizuri sana
Sure. Na kwanza ni simu gani tunaongelea?
niki iPhone ndio tunaongelea. Hizi ingine ndio hii hapa, si unaiona sasa unanini aje maswali babe na wewe. Okay, actually I'm confused. Ndio kama niko na credit ni confirm kama nani ameshakuja nini.
Sasa.
Shida na nini nampigia ako busy. Sasa sijui kama ametoka kwake amerudi ama hajarudi. Unaona?
Ona mpaka maremote imekaa chini ya kiti sure.
So sijui kama ako busy ama bado ako busy, like busy. Shani fuck. Sasa sijui like nafanya aje. Jesus, like kwani simu inaweza kuwa nimetupa wapi, lakini to be too honest to Jesus.
Na si ndio hii? Ama ni simu gani unataka kujua?
Na unajua hata akili yangu yote hainiambii, hata si hivyo babe, hata akili yangu iniambii kama niangalie zote yenye nilikuwa nimevaa.
Sasa ulikuwa unanipima. Ulikuwa unanipima.
Wallahi hata charger nichukue charger nini?
Na hii ni nini? Lipstick ni ya nini?
Nini yo? Ah, lipstick ni hata sijui hizo za lipstick.
Sasa hujui aje?
Unajua nimekuwa nimetense.
Sasa nakuuliza lipstick ni ya nini?
Nashangaa like nimeweka wapi simu? Lipstick baby sijui. Kwani umeitoa wapi?
Nimejua wapi na imekuwa na hiyo simu pamoja.
Imekuwa ndani ya simu.
Si ndio?
Basi, unajua kuna time yenye nani alivaa hii jacket.
Acha uongo.
Kuna time yenye nani Jay alivaa hii jacket. Inaweza kuwa ndiye aliweka.
Sasa yeye ndiye alieka.
Wala inaweza kuwa ndiye aliweka hiyo nini.
Anajipakanga lipstick kwani yeye ni gay?
Z si ati yeye ni gay. Wallahi hii nini yeye ndiye anaweza kuwa aliweka. Juu I remember na try
Sasa alieka aje na iko kwa sweta yako, mbona basi hajachukua surely?
kukumbuka ama si yako hii.
Mimi umeniona na vitu za purple, sijui ni purple, sijui ni nini, purple.
Na kwani ya nani?
Ushaniona nazo.
Juu mimi to be honest, na nini anaweza kuwa ameweka.
Mi lipstick zangu hata nilikuwa nazo jana hapa.
Cha kwanza hata niekenge hii simu.
Actually ndio hizi, mimi sijipakangi hata lipstick ya kufanya hivi. Umeniona nayo?
Ngoja kwanza niweke simu kwa moto.
Nilikuwa nazo hapa actually zangu ndio hizi.
Unajua
Hata IP bado iko hapa. Umeona lipstick yangu ushaiona ikiwa hivyo? Wewe si unaona yangu venye iko?
sasa inaweza kuwa imekuja aje hapa ndani. Lakini nashuku ni Jay ameweka hiyo nini hapa. Ndio maana Jay mwenyewe nampigia ako line busy. Nampigia ako line busy.
Unaona zangu venye ziko? Umeona ikiwa ni kama hiyo yenye unaniambia.
Nampigia ako line busy. So
Ona hii, umeona ikiwa kama hiyo.
what I'll have to do, babe, acha story mingi. Juu mimi nakwambia si I'm telling you mimi sijui, huenda juu nimeshinda na nini.
What you will have to do, ama uniambie lipstick ni ya nani?
Nimeshinda na boys. So inaweza kuwa na nini aliweka, Jemo ndiye aliweka nini kwa hiyo nini.
Ah ah, sasa surely ninakuuliza umeshinda na boys alafu lipstick ni ya nini kama umeshinda na boys?
Sasa labda huwezi, you never know. Juu mimi to be too honest tu nini mimi sijaweka nini kwa nini hapo hivyo.
Sasa ni nani alikuwekea
Mimi siwezi jua hapo hivyo.
kama si wewe?
Sasa mimi nimewekaje baby, kwani sasa mimi nachukuaje lipstick naweka kwa nini? La mpaka niko na audacity ya kukuambia unisaidie kutafuta simu kama najua si inaweza kuwa
Kama simu haujui kwa mfuko alafu sasa ndio unaniambia uko na audacity surely.
ni venye sasa akili, unajua kama akili imevuruga huwezi jua kama kuna kitu fulani utafute sijui nini.
So unaenda huko nje ukicheat huko nje.
Sasa naenda nikichiti na nani?
Unaenda tu huko nje kukuona kuhang out na wanawake wakikuwekea ma lipstick kwa mfuko.
Hapana.
That means hii sweater ni dem alikuwa amevaa.
Sasa Jemo alikuwa amevaa je sweta. Sina kwambia hii sweta ni kuna time Jemo alivaa.
Ni ama huyo Jemo ni gay.
Sasa ni gay aje? Wewe kwani hujui Jemo hizo ndio unaanza kusema ni gay.
Sasa alafu lipstick inapatikana aje hapo ndani?
Sasa akisikia umemuita gay, si atajam tu bure.
Na sasa mbona nini?
Mimi nakwambia nini? Si hizi ni vitu za kama imepatikana ni wewe chukua tu utupe ama ulete leta nileta nimrudishie.
Sasa sikia venye anaongea.
Anaweza kuwa yeye ndiye aliweka hii lipstick. Na kweli lipstick ya blue hata yeye mwenyewe sasa.
Sasa hiyo ni color blue.
Kwana ni blue ama ni purple? Ni purple. Sasa unaona mimi mwenyewe sijui color hata sasa mimi sijui venye imekuja.
So unajifanya.
Sasa najifanya aje? Najifanya aje?
So tumefikishana hapa, umeanza ku hang out na mademu huko nje.
Sasa na hang out na mademu wa Ghana. Ni kitu hii nakwambia tu kitu tu moja tu yenye iko simple. Mimi sijui anything about hii lipstick babe.
Sasa hujui aje na imetoka kwa mfuko yako, to be honest.
Sasa sijui, sasa labda tupigie nani tumuulize, labda tumpigie tumuulize. Juu mimi to be honest sijui anything to do with this lipstick. Maybe tumpigie tumuulize, lakini sasa shida nikisema nampigia ako line busy.
Sasa hujui surely na wewe ndio umekuwa na nini na hiyo sweta ni yako.
Sasa si mimi sijui. Imagine sijui anything kuhusu hii nini walai.
Wacha kumdanganyia sijui Jemo sijui whatever sijui J.
To be honest sijui.
Acha uongo, ni yako.
Sasa yangu mimi nachukua lipstick nafanyia nini babe?
Wewe ndio ulikuwa nayo.
Ndio nakuuliza tunachukua lipstick nafanyia nini? Siwache tupigie basi nani, tupigie demu wangu tena, kwani wewe ni nani?
Wewe ndio ulikuwa nayo na demu wako. Ulikuwa nayo na demu wako.
Wewe ni nani wangu?
Ndiye akakuwekea hiyo sweta, si wewe ulikuwa umevaa.
Hii sweta mimi ndio nilikuwa nimevaa. Na hata sikumbuki mbona hata mambo ya simu ndio maana sikumbuki nilikuwa simu nimeweka wapi, lakini simu nimeweka hiyo sweta. Yaani siku mimi nilikuwa nimeweka hiyo lipstick.
Sasa ni nani ameweka? Kuna mtu mwingine mnashianga naye manguo?
Lakini sasa babe, si unge understand tu nakwambia huenda ni JMO amefanya nini.
Sasa na understand aje kuna mtu mmeshare naye manguo?
Sasa inafaa ikuwa argument.
Kama umechoka na mimi wewe uniambie.
Sasa nimechoka aje na wewe babe?
Juu sasa hizi ni vitu gani unafanya alafu unakuja kudanganya hapa?
Si I'm telling you to be the truth.
Ni nani unasheanga na yeye manguo?
Hakuna mtu mwenye anashianga na yeye manguo babe.
Aya, alafu sasa mbona unadanganya ujui ni ya nani?
Kitu yenye iko tu hapa. Jesus. Kwani babe wewe siwezi tu kuambia tu kitu tu for once alafu ni understand?
Sasa okay, hii tight yangu si mimi ndo nimeweka ndani simu kwa mfuko yake, si ndio?
Okay, no, sawa, hiyo ni tight yako, wewe ndio umeweka.
Haya, nikitoa saa hizi niweke hapo hivyo alafu kitu ipatikane ndani nitasema sijui ni nani ameweka.
Shida ni wewe hutaki kuni understand.
Sasa nisitaki kukuunderstand aje na unatry kunidanganya. Unataka unanibeba ni kama mimi ni mtoto, ni kama sijui mimi ni mjinga, sijui kitu unasema.
Sasa okay, na try kukudanganya aje. Si basi tuende tuulize nani? Je, basi kitu imefika aje hapo hivyo kwa nini?
Uende na nani na ni uongo unanidanganya, unanibeba mjinga wako.
Sasa nakudanganya aje? Ni ukweli nakuambia babe. This thing hata mimi mwenyewe sijui imefika aje.
Ukweli gani unaniambia? Kuna ukweli unaniambia, unanidanganya tu. Kama umeanza kuwa na wanawake huko, si unasema mama, kama unaona mi sifai pia tena inafaa useme.
Mimi nakwambia kitu mimi sijui nani ndiye ameweka hapo. Juu mimi by the to be too honest sijui anything. Anything to do with you nini sijui. Labda tuende tumuulize. Na hata sijui mbona unajamu ukijaribu kunitusi eti sijui mimi na kucheat ama sijui nafanya nini.
Sasa nani amekutusi? Mtu akikuuliza kitu amekutusi. Sasa na wenye wanatusi watasema aje? Naona ni kama umechoka. Nitapigia mamangu simu nimwambie mimi nataka kwenda nyumbani, nimeshachoka na mimi.
Sasa hizo zote zinatokea wapi babe?
Juu sasa hii ni nini unanifanyia?
Sasa unajamu ukienda wapi?
Ah, achana na mimi.
Sasa hizi vitu zote sasa zinafika wapi?
Sasa zinafika wapi aje? Mbona uko na ni vitu za wanawake kwa nini alafu unaniambia?
Sasa nishakwambia hii kitu mimi sijui venye imefika kwa hii nini.
Sasa hujui ni nani? Mimi ndio nimekuja nikaweka kwa mfuko yako.
Si nishakwambia hivyo. Okay, unataka tugombane mpaka mtoto aamuke?
Na mbona unanidanganya? Tuseme tu ukweli.
Sikudanganyi, ni reality nakwambia. Mimi hii kitu to be honest, sijui venye hii kitu imefika kwa hii nini.
Okay, sasa nani anajua?
Ama naweza kuwa okay, nakumbuka. Unajua kuna time yenyewe nilipanda matatu. Tulipanda matatu na inaweza kuwa basi nilikaa karibu na dem, basi aliniwekea kwa nini.
Wewe hata unasikia kitu unaongea lakini to be honest.
Kama si je aliweka hii kitu hapo kwa nini?
Wewe unaongea nini?
Sasa ni nini sasa unataka kunislap? Eh? Nini sasa unataka kunislap? Nini sasa unataka kunislap?
Hizi mavitu zako zitoe hapa.
Sasa mimi nikuje nikutolee tena na wewe ndio unanipiga naye.
Zitoe hapa.
Wewe acha nini? Mimi mwenyewe nakuexplainia tu vizuri nakwambia. Mimi sijui anything kuhusu hiyo nini, lakini inakuwa tena ni kama unataka sijui tuanze kugombana sijui nini nini.
Unaniexplainia na unaniexplainia uongo. Sasa unasema uongo alafu unasema unaniexplainia ni nini? Unaniexplainia za uongo.
Mimi nakwambia tu vizuri sijui venye hiyo kitu imefika hapo kwa nini.
Ujui aje surely wewe ndio umekuwa na kitu alafu unaniambia hujui like for real.
Lakini sasa unataka kuni understand. Ona, wacha
Mbona unadanganya? Unajua unanibeba kama mtoto.
siwache ku overreact.
Na overreact aje unanidanganya alafu unasema ni overreact surely. Yaani unanidanganya tu nikiona alafu unaniambia na overreact surely like for real. Mimi hata unanibo. Unanibo kabisa. Unanibo. There is no way utanidanganya tu hapa hivi alafu una I don't know.
Sasa unaenda wapi?
Sasa niende wapi? Unataka nisimame hapo hivi ukinidanganya, ukinibeba mtoto, ukinipima akili?
Okay, sasa okay, wewe sasa una jump to in conclusion. Ushaanza sijui mara sijui mimi ndio nimecheat sijui nini.
Okay, sasa unataka nikuje nikupigie hivi magoti ama nikupigie makofi nikwambie hey, umefanya vizuri kubeba lipstick kwa mfuko. Hivyo ndio unataka nifanye? Ushachoka na hii relationship, si ndio? Mpaka umeanza kucheat, si ndio? Ushaona kuna mtu mwingine huko nje, sio? Si umeona? Si umeona iko?
Mimi nakwambia lipstick sijui venye imeingia kwa mfuko wangu.
Nakuuliza, si umeona kuna mtu mwingine huko hivi mzuri mwenye paka anapaka lipstick za purple, mwenye mnataka kubebeana ma lipstick za purple, si ndio?
Sasa nakwambia mimi sijui venye lipstick imeingia kwa nini. Kwani huwezi ni understand for once?
Ujui aje? Kwani kuna kapepo kamebeba ama mnashianga na nani hiyo nguo?
Babe, usiwache tu ku overreact.
Kama ni kushare nguo lazima ukuwe Ameshare na labda huyo dem ndiye alikuwa ameivaa.
Siache tu kuoverreact. Okay, siache kuoverreact.
Na overreact aje? I'm telling you.
Unanitell nini? Na nakwambia sijui venyewe kitu imeingia hapo hivyo.
I'm telling you, na hata kwanza venye unaongea ndo unanizidi kuniboa.
Okay, then I'm sorry basi. Juu mimi sijui venyewe kitu imeingia.
Sorry for so you know kitu umekuwa ukifanya, si ndio? Alafu unasema you are sorry.
I'm sorry, I'm sorry.
So you know kenye ulikuwa unafanya. Unajisikia, hebu kuja hapa hivi uniambie, unajisikia kenye unaongea tena unasema I'm sorry.
Sinakwambia I'm sorry, I'm sorry.
Surely unasema I'm sorry.
Lipstick kuingia kwa nini? Si usikie.
No, so ni ukweli umekuwa na mtu.
Sijakuwa na mtu.
Mbona umesema hiyo? So umekuwa na mtu, si ndio? Si I'm asking, umekuwa na mtu?
Nimekwambia I'm sorry.
You are tired of this relationship, si ndio?
Sijui venyewe nini iko.
Ah, ah, nakuuliza, so you are tired. You are tired, si ndio?
Sinisha okay, sasa okay, kitu tu kidogo ikishafanyika, I'm tired with this relationship.
Ninakuuliza, you are tired of this relationship. You are tired. That's why umeenda kuhang out huko hivyo na dem ndio akikuwekea mali, ukimbebea ma lipstick ama sijui akikuwekea, si ndio? Alafu unakuja unajifanya hapa hivi, I don't know. Mimi sijui venye imeingia kwa mfuko.
Sasa si I don't know.
So who is supposed to know kama wewe haujui na nguo ni yako? Nani anafaa kujua ni ya nani?
Una kitu kingine yenye unataka kufanya hapa hivi, nishakwambia I'm sorry.
Ah,
Sasa inakuwa hivyo. Hivyo ndo tunaishi.
ulikuwa unataka kuishi aje?
So mimi sijakucheat.
So mimi ndio nimecheat.
Mimi sijakucheat.
Mimi ndio nimecheat. Mimi ndio nimecheat.
Na sisi ndio nakwambia fact, sijakucheat.
So mimi ndio nimecheat. Ama mimi ndio nimekuwekea hiyo malipstick kwa mfuko.
It's maybe tu unanitupia trap hapo hivyo ili utafute vijisababu. Mimi sijakucheat.
So I was here when you were coming.
Okay, why nasema I'm sorry mpaka nakwambia I'm sorry, unataka kuunderstand?
So you are sorry because you know what you have done. You are sorry juu unajua kitu umefanya.
So unataka kunipiga kwa kitu yenye mpaka nisha apologize for.
Ha. Like anakwambia I'm sorry.
Yet sijafanya.
So hiyo nguo ni ya nani?
But I have sijafanya.
Ni ya nani?
Nguo ni yangu.
Nani alikuwa amevaa?
Mimi.
Ukiingia I was here.
No.
Then nani amekuwekea?
Si nilikuwa kwa stairs nikakupigia simu and I told you what unatafuta uko chini. See, that's what I told you. Venye umeteremuka. Mimi sikuwa najua simu yako simpata nikitafuta. Ningekuwa najua like niko hapo.
So unanibeba mimi mtoto.
Ah.
Unaniona mimi kama ni mtoto.
Ona, you just overreacting over nothing.
Ngoja, unaniona mimi kama mtoto. I'm overreacting. No, unaniona mimi mtoto, si ndio?
Ah, babe, una overreact over nothing.
Unaniona mimi mtoto.
Una overreact over nothing.
Okay, let me overreact. Si ni sawa, mimi let me overreact.
Mpaka inafika point unaniambia eti unataka kupigia wazazi uambie sijui what and what.
Yeah, juu ushachoka na mimi. There is no way unaenda kutembea na wanawake huko nje alafu unakuja kuniambia hivi alafu unaniambia like you're serious.
But si nimekwambia I'm sorry.
Sorry
And sija cheat. The lipstick sijui imefika aje hapo ndani. I don't know.
like what are you taking me for? Eh?
Babe, nishakwambia I'm sorry.
What are you taking me for? Like umefanya kitu then all of a sudden you are sorry, all of a sudden you don't know imetoka wapi. Again sijui unakuja really?
Mimi sasa nishashinda venye naweza kuexplainia cause already nisha kuexplainia, nishakwambia.
Ni sawa. Ni sawa, wewe ushamaliza hiyo story, ni sawa.
Okay, babe, nini unataka?
Si ni sawa umemaliza.
Ni nini unataka? Si nishakwambia I'm sorry.
Sasa si nimesema ni sawa.
Ni nini? Ni sawa na unalia. Ni sawa na unalia.
Unaniumiza.
Si you listen to me ama unataka, okay, unataka nikupigie magoti nikisema I'm sorry? Eh?
Niachane.
Unataka nikupigie magoti?
Unaniumiza mtakuuma.
Ah, si usikize. Unataka nikwambia nipige magoti?
Achana.
Ona kuja, ndio hii ni prank.
Achana naumia.
Ni prank, mimi nilikuwa na kuprank. Usikie, angalia pale. So hapa kwa kamera. Hapa. Ni prank.
Achana na mimi.
So msikize, ni prank babe. Ni prank. Guys, hi.
Unaniumiza na kuchunga.
Mnaniona?
Na kuchunga.
Imeenda nilikuwa nataka kuenda. Amejam at the end. Hakuwa anataka kujam, alikuwa anajifanya sijui nini.
Ah! Unanivunja.
Angalia pale. Hebu sema pale hi. Wasalimie. Sasa unaenda kusimama hapa? Si ni prank? Mnaniona? Imeenda vilikuwa tunapanga. Semeni hi. Sema hi pale. Akiwa mpatikana. So guys, sema hi. Sema hi. Nilikuwa nakuprank. Amejam lakini guys, we know how to do this thing. Tunawapenda sana guys. And I'm the Prank master.
Oh!
Yeah. Nimempata, alikuwa ameshanuna. So guys,
Uongo. Sikukwanga imenuna. Ni uongo, uongo.
Alikuwa ashanuna, alikuwa ashanuna. So guys, make sure you comment, and if you comment tunaonekana. Yeye nimeset kama siku anatoka tunaonekana. And if you comment tunakupenda.
Don't watch.
Bye.
Don't watch.
Bye bye guys. Love you. Bye.